Al-imanu bi ru'yati llah, kuamini kumuona Allah. Ni katika itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa kuamini kwamba waumini watamuona Allah siku ya Kiyama. Qala wa mithla hadithi ru'yati kulliha, na mfano wa hadithi za kumuona Allah zote. Aliposema katika matni mithla hadithi sadiq almasduq wa mithla ma kana mithlahu fil qadar wa mithla ahadithi ru'yati kulliha. Hadithi hizi zote ni lazima kuziamini, mfano wa hadithi za kumuona Allah zote, ay ru'yat Allahi fi dari al-akhirah, hadithi zinazothibitisha kumuona Allah waumini huko akhira. Fa'ala al-abdi an yu'mina bi anna Allaha yura fi dari al-akhirah yarahu al-mu'minun, ni juu ya mtu kuamini kuwa Allah ataonekana huko akhira, waumini watamuona. Lazima kuamini hivyo, yarahu almu'minun, waumini watamuona Allah huko akhira. Wa ankara almu'tazila, Mu'tazila wamepinga hilo. Wa ankara almu'tazila ru'yat Allah fi dari al-akhirah, wanapinga Mu'tazila kumuona Allah huko akhira, binaan ala shubahim batila, kwa kutegemea shubha za batili. Hawana hoja isipokuwa ni shubha zao za batili na akili zao tu, lakini hawana hoja katika Qur'ani wala hadithi. Mu'tazila wanapinga waumini kumwona Allah huko akhira, binaan ala shubahin batila, kwa kutegemea shubha za batili. Waradda alaihim ahlu sunna bilhujaji walbarahini min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna wakawarudi Mu'tazila kwa hoja na dalili kutokana na kitabu cha Allah na hadithi za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa mimman radda alaihim al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, katika waliowarudi Mu'tazila al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Ihtajja Ibn al-Qayyim bi sab'i ayatin min al-Quran. Ibn al-Qayyim aliwatolea hoja kwa aya 7 katika Quran, dalili za waumini kumuona Allah subhanahu wa ta'ala huko peponi. Amewatolea aya 7 za Quran. Qad yastab'idu al-insanu al-istidlala biha, huenda mtu akaona mbali kutolea dalili kwa aya hizo, walakin idha ta'ammalaha yajidu annahu ala sawabin fil istidlali biha, lakini mtu anapofikiria vizuri dalili hizo na aya hizo atapata kwamba Ibn Qayyim yuko sawa katika kutolea dalili kwa aya hizo rahimahullahu ta'ala. Mmefahamu? Qad yastab'idu al-insanu alistidlala biha, huenda mtu akaona mbali kutoa dalili kwa aya hizo, walakin idha ta'ammalaha yajid annahu ala sawabin fil istidlali biha, lakini anapofikiria vizuri aya hizo mtu huyo atapata kwamba Ibn al-Qayyim yuko katika usawa kutolea dalili kwa aya hizo rahimahullahu ta'ala. Minha qaulu Allahi tabaraka wa ta'ala annakum mulaquh, annakum mulaquh, aya 223 ya suratul Baqara. Nini mwanzo wa aya hii? Annakum mulaquh, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum. Kwa hiyo katika aya hizo na dalili hizo ni hii aya hii, annakum mulaqu, kwamba nyinyi ni wenye kumuona Allah. Qala walliqa'u la budda fihi min arru'ya walmuayana, kukutana na Allah lazima kuna kumuona. Mtakutana vipi bila kumuona? Unaelewa? Wattaqullah wa'lamu annakum mulaquh, jueni kwamba nyinyi mtakutana naye Allah.
Qala Ibn Qayyim, walliqa'u la budda fihi min ar-ru'ya walmuayana, kukutana lazima kuwe kuna kumuona. Mtakutana vipi bila kumuona? Unaelewa? Hadha ma taktadhihi lughatul arab, hii ndio inavyohukumu lugha ya Kiarabu kwamba kukutana lazima kumuona. Kadhalik wahtaja aidan qala innal ayati allati yataallaqu biha alladhina yunkiruna ru'yata Allah. Pia anatolea hoja Ibn al-Qayyim aliposema aya ambazo yataallaqu biha alladhina yunkiruna ru'yata Allah, wanafungamana nazo wale wanaokanusha kumwona Allah, mithla qauli llahi tabaraka wa taala la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir. Aya hii wanashikamana nayo Mu'tazila kwamba Allah hataonekana huko akhira. La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir, aya 103 ya Suratul An'am. Macho hayatamuona na yeye atawa yudriku al-absar, anadiriki macho, wa huwa al-latifu al-khabir, na yeye ni mpole mjuzi. Qala naqala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah anna Allah la yatamaddahu bimujarradi an-nafyi wa innama yatamaddahu bin-nafyi al-mutadammin lil-ithbat. Shaykh al-Islam anasema Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala hajisifu kwa mujarradi wa kukanusha, isipokuwa anajisifu kwa kukanusha, kukanusha kunakokusanya kuthibitisha. Wa innama yatamaddahu binnafi almutadhammini lilithbat, Allah anajisifu kwa kukanusha, kukanusha kunakokusanya kuthibitisha. Wa dharaba amthilatan kathira lihadha, akapigia mifano mingi ya hili. Wa huwa qawluhu la tudrikuhu al-absaru, qawli ya Allah la tudrikuhu al-absaru, macho hayamdiriki. Fihi ithbatu ru'ya, ndani yake kuna uthibitisho wa kumuona Allah. Limadha? Qala li'annahu ma nafa ar-ru'ya wa innama nafa al-ihata. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii hajakanusha kumuona, isipokuwa anaokanusha anakanusha al-ihata, kumzunguka Allah, kumzunguka na kumjua kila sifa yake. Hii ndio anaokanusha hapa. Wallahu la yuhitu bihi shay'un, na Allah hakuna chochote kitakachomzunguka kwa kumjua sifa zake na aina zake zote. Hakuna kitu kitakachomzungukia hivyo kwa kukijua, kwa kumjua. Ndiyo analokataa Allah hapa, la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar. Hakuna macho yatakayomuona Allah yakamzungukia kumjua sifa zake zote. Hakuna macho yatakayomjua hivyo. Umenielewa? Hili ndio analokanusha Allah hapa, hakanushi kumuona. Unifahamu? Naam. Idhan fihi ithbatu ru'ya, katika kauli hii ya Allah kuna uthibitisho wa kumuona, liannahu ma nafa ru'ya wa innama nafa al-ihata. Allah hajakanusha hapa kuonekana, amekanusha kuzungukiwa na kujulikana kwa sifa zote alizonazo. Wallahu la yuhitu bihi shay'un, na Allah hakuna lolote linaloweza kumzunguka likamjua kwa aina zake. Qala Sheikh, wa anta tara ash-shamsa wa tara as-samaa wa tara kathiran min al-mawjudat, wewe unaona jua, unaona mbingu, unaona vitu vingi vilivyopo. Wala tastati'u al-ihatata biha, wala huwezi kuvizungukia kwa kuvijua kila aina yake. Wa in kunta taraha fil jumla, hata kama unaviona kwa ujumla, lakini huwezi ukaona halafu ukavizungukia vyote kwa kuvijua. Tumefahamu? Kila mmoja analiona jua akiangalia juu, kila mmoja anauona mwezi akiangalia juu. Je, lile jua unaweza ukaliona kwa kila kitu ukalisifia ulivyoona? Huwezi, si ndio?
Wa hakadha ash-shams wa hakadha al-qamar, kadhalika Allah azza wa jalla. Kwa hiyo watu watamuona, lakini hawawezi baada ya kuondoka, hawawezi wakamwelezea Allah alikuwa hivi hivi hivi. Umeelewa? Wala yuhituna bihi ilma. Umeelewa? Naam, hivyo watamuona, hakuna shaka, dalili zinaonyesha hivyo, lakini ile kumzungukia na kumjua kila kitu, hiyo ndio anayokanusha Allah. Qala kadhalika al-ayatu al-ukhra qawlu Allahi li Musa lan tarani. Katika dalili za Mu'tazila ni aya hii, Allah alivyomwambia Nabii Musa lan tarani walakin indhur ila aljabal, hutaniona. Talaba Musa min rabbihi an yarahu, Nabii Musa alimwomba Mola wake amuone. Lau kana hadha al-amru muharraman au mustahilan ma saala Musa hadha, lau ingekuwa jambo hili limeharamishwa au ni mustahil, Nabii Musa asingemuomba Mola wake hilo. Kama ingekuwa ni haramu au ni mustahil, Nabii Musa asingemuomba Mola wake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Nabii Musa kumwambia kumuomba hilo, qala lan tarani, akamwambia hutaniona. Ma qala la tarani, qala lan tarani, yani al'an, hutaniona sasa hivi hapa duniani. Lan tarani huna fi dunya, hutaniona hapa duniani. Hakumwambia la tarani kabisa, akamwambia lan tarani, yani huna fi dunya. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka, Allah alipodhihiri, Mola wake alipodhihiri kwenye jabali, akalijalia jabali lenye kuvunjika vunjika. Qala lakin Musa la yutiqu fi hadhi dunya ru'yat Allah, lakini Nabii Musa hawezi hapa duniani kumuona Allah. Tarkibu albashari al'an la yutiquna bihi ru'yat Allah tabaraka wa taala. Si Nabii Musa peke yake, bali watu wote, umbile la mtu hivi sasa hapa duniani hawawezi kumuona Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa mbinguni, si alizungumza na Allah akapewa hizi swala tano? Je, alimuona? La. Wazi. Mama Aisha alipomuuliza Mtume sallam, hal ra'aita rabbak, madha qala sallam, nurun anna arah, Allah ni nurun, tamuona vipi? Unaelewa? Mtume alikwenda mbinguni akazungumza na Allah akapewa sala tano, lakini hakumuona. Alijibu nurun anna arah. Tumeelewa? Idhan umbile la mwanadamu alivyomuumbia Allah hapa duniani hawezi kumuona Allah mwanadamu yoyote. Lakini sio huko peponi, umbile la huko na hapa tofauti. Umeelewa? Umbile la mwanadamu hapa duniani na peponi ni tofauti. Kwa hiyo huko atamuona Allah mu'min kama zilivyokuja dalili, kwa sababu maumbile ya kule na hapa tofauti. Sawa? Naam. Hapa duniani mtu anaweza akakaa asilale wiki nzima halali, inawezekana? Mtu siku wiki nzima au siku mbili tu halali, yuko macho afanya kazi tu au asoma tu siku mbili, inawezekana? Haiwezekani. Lakini peponi hakuna kulala, peponi huko hakuna kulala. Sasa umbile la duniani na peponi ni tofauti la mwanadamu. Huko peponi hakuna kulala bwana, si mwezi wala si mwaka mmoja wala miwili, daiman hakuna kulala, starehe tu. Umeelewa? Hakuna kulala huko, kuonesha kwamba umbile la duniani la mwanadamu na peponi ni tofauti. Hapo usipolala siku mbili tu unakuwa kama mlevi. Haiwezekani, utalala hata kama barabarani utaanguka ulale. Unaelewa? Lakini peponi mafi naum, mafi naum, starehe tu.
Kwa hiyo hapa duniani hakuna anayeweza kumuona Allah. Ndio la tudriku al-absar, lan tarani. Wa fi alhadithi sahih hijabuhu an-nur, hijabuhu an-nur, pazia lake Allah ni nur. Lau kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Hijabuhu an-nur, pazia lake Allah ni nuru. Lau kashafahu, lau angefunua nuru hiyo, la ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, nuru za uso wake zingeangamiza, zingeteketeza, nuru za uso wake zingeteketeza mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, pale atakapofika mwisho wa macho yake katika viumbe vyake. Nuru za uso wake la ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Kwa Allah ni nuru, hapa duniani huwezi kumuona. Qala fattakwinu albashari al'an ma yatahammaluna ru'yat Allahi tabaraka wa taala. Fattakwinu albashari, maumbile ya mtu, kule kuumbwa kwa mtu hivi sasa hakutahammal kumuona Allah tabaraka wa taala. Ma yatahammaluna ru'yat Allahi tabaraka wa taala. Qala Sheikh, faidha kana aljabalu yandaku litajalli Allahi azza wa jalla fakaifa yutiqu linsanu ru'yatahu. Faidha kana aljabalu yandaku, ikiwa jabali lilivunjika vunjika likatika katika, litajalli Allahi azza wa jalla, kwa sababu ya kudhihiri Allah azza wa jalla. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Nabii Musa alizimia. Ikiwa jabali lilivunjika vunjika, je, mwanadamu kiumbe dhaifu? Umeelewa? Fakaifa yutiqu linsanu ru'yatahu, vipi mtu ataweza kumwona Allah hapa duniani? Qala lakinna Allah subhanahu wa ta'ala idha ba'atha ibadahu wa adkhalahum aljanna wa kadha wa kadha, yani yudkhiluhum bihay'atin wa tarkibatin muhayya'a liruyati Allahi azza wa jalla. Asema Sheikh rahimahullah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakapowafufua waja wake, wa adkhalahumul janna, akawaingiza peponi, wakadha wakadha, yakapita mambo mengi, yani yudkhiluhum bihaiatin wa tarkibatin muhayyaatin liruyati Allahi azza wa jalla, atawaingiza peponi kwa namna maalumu na umbile maalumu lililoandaliwa kumuona Allah azza wa jalla, si umbile la kiduniani. Unaelewa? Si umbile la kiduniani, ni umbile ambalo limetayarishwa kwa ajili ya kumuona Allah azza wa jalla, ndilo atakaloumbiwa huko peponi ili amuone Allah azza wa jalla. Kadhalika min alayat, katika aya ambazo istadalla biha Ibn al-Qayyim rahimahullah, qawluhu ta'ala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Allah anasema katika suratu Yunus aya 26, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wana wale waliofanya mambo mema wana pepo na wana ziada. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale waliofanya mambo mema duniani wana pepo na ziada. Yani fassaraha ar-rasulu al-karimu alayhi salatu wassalam birru'ya, Mtume mtukufu amefasiri ziada kwamba ni kumuona Allah fi hadithi Suhaibin fi sahihi Muslim. Mtume amefasiri ziada kwamba ni ru'yatullahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waliofanya mambo mazuri hapa duniani wana pepo, alhusna pepo wa ziada. Ma hiya ziada? Ru'yatullahi subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, wafassaraha adadun min as-sahaba birru'ya, yani hadhihi ziyada. Wameifasiri Wengi katika masahaba hii ziada kuwa ni ru'ya, kumwona Allah. Alhusna aljanna, lilladhina ahsanu alhusna, alhusna aljanna, waziyada hiya ru'yatu llahi tabaraka wa taala. Ziada ni kumwona Allah tabaraka wa taala. Wa hiya afdalu min aljanna, hiyo kumwona Allah ni bora zaidi kuliko pepo. Wa hiya afdalu min aljanna, ay ru'ya, kumwona Allah ni bora sana kuliko pepo. Wallahu yaqulu liibadihi ba'da an yadkhulu aljanna hal turiduna shay'an azidukum, Allah atawaambia waja wake baada ya kuingia peponi, atawauliza hal turiduna shay'an azidukum, je, mnataka jambo lolote niwazidishie? Qalu madha nuridu, tutaka nini tena? Bayyadta wujuhana wa adkhaltana aljanna wa a'taytana wa a'taytana, umezifanya nyeupe nyuso zetu na ukatuingiza peponi na ukatupa neema za peponi. Fayatajalla lahum rabbuhum, atawadhihirikia Mola wao. Fama yatanaamuna bini'matin wala yajiduna afdala min ru'yati llahi tabaraka wa taala. Fama yatanaamuna bini'ma, hawatastarehe kwa neema yoyote, wala yajiduna afdala, wala hawatapata neema bora zaidi min ru'yati llahi tabaraka wa taala, kuliko kumwona Allah tabaraka wa taala. Umeelewa? Yaqulu ahadu shuara sayansawna an-na'ima idha ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali. Watu wa peponi sayansawna an-na'ima idha ra'awhu, watasahau neema zote wakimuona Allah. Faya khusrana ahla al-i'tizali, khasara ya hawa mu'tazila wanaokataa waumini kumwona Allah. Fahimtu? Wal ahadithu kama qulna balaghat 30 fi ithbati ru'yati llah, na hadithi kama tulivyosema zimefikia hadithi 30 zinazothibitisha waumini kumwona Allah. Minha hadithu Jarir wa hadithu Abi Huraira, tarawna rabbakum ayanan kama tarawna ash-shamsa laysa dunaha sahab wa kama tarawna al-qamara laylata al-badri laysa dunahu sahab. Mtamuona Mola wenu ayanan, kwa umacho, kama mnavyoona jua hakuna chini yake mawingu. Wa kama tarawna alqamara lailatal badr, na kama mnavyoona mwezi usiku ule wa mbara mwezi, laisa dunahu sahab, hakuna mawingu chini yake. Ndivyo mtakavyomuona Allah. Ahadithu kathira, hadithi nyingi. Rawa minha al-Bukhari jumla wa Muslimun kadhalik, ni hadithi sahih zilizo katika sahihain. Hadha fima yataallaqu birruya, hadha fima yataallaqu birruya. Hii ni katika mambo yanayohusiana na kumwona Allah azza wa jalla. Kuna dalili nyingi katika Quran. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, unaelewa? Hey. Thumma qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, wa innabat anil asma'i wastawhasha minha almustami'u, yani asmaa ahli albatil, hata kama yako mbali na masikio ya watu wa batil na kuogopa msikilizaji. Wa innabat anil asma'i, hata yakiwa mbali na masikio ya watu wa batil. Wa inna at sio, wa inna at sio nabat, hapa imeandikwa nabat, kwani imeandikwa nini? Nabat katika matni ni naat. Oh, katika nuskha, fi nuskha iko nuskha nyingine nabat, kwa ni sawa eh? Ni sawa hiyo naat na nabat. Hata yakiwa mbali na masikio ya watu wa batil, wastauhasha minha almustami', na msikilizaji akaogopa hayo, yani asmaa ahli albatil, masikio ya watu wa batil. Amma ahlu alhaqi fayatalaqawnaha bisuduri rahba, ama watu wa haki Wanayapokea na kuzipokea hadithi hizo kwa vifua vipana. Amma ahlul haqi fayatalaqawnaha bisuduri rahma, ama watu wa haki wanazipokea hadithi hizo kwa vifua vipana. Wa innama alayhi al-imanu biha, Uislamu ni wajibu wake kuziamini hadithi hizo. Lima dhaharat alfitna wa inkaru ru'yati llahi, ilipodhihiri fitna na kukanusha kumwona Allah. Wa hunaka unasun yushawishun, kuna watu ambao wanapata tashwishi ya hivyo, wanatia tashwishi. Qala mithla hadha alkalam, kuna watu wanatia tashwishi ya itikadi hizo potofu za Mu'tazila, Ibadhiya, wako katika itikadi hizo za Mu'tazila. Hal ahadukum yushawashu min hadithi Abi Huraira au ayati ru'ya? La ahad. Je, mmoja wenu anatiwa tashwish kwa hadithi hii ya Abi Huraira ya kuumba mwanadamu au aya hii ya kumwona Allah? La ahad, hakuna yote anayetiwa shaka na wasiwasi na tashwish. Wala yambu sam'uhu anha lakin asma'u ahli albatil tanabbu anha fayaqulu mithla hadha alkalam. Masikio yake mtu wa haki hayawezi kushawishika, lakini masikio ya watu wa batil ndio wanaoshawishika na kuyakataa haya. Fayaqulu mithla hadha alkalam, halafu anasema mfano wa maneno haya. Wa alla yarudda minha harfan wahida. Alimamu Ahmad fi almatn yaqul wa alla yarudda minha harfan wahida, mumin asikatae hata harfu moja katika hadithi hizo. Lianna rasula la yantiqu anil hawa, sababu Mtume sallam hatamki kutokana na nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, maneno ya Mtume ni wahi yamefunuliwa na Allah alayhi salatu wassalam. La yaqulu illa haqa, Mtume sallam alayhi salatu wassalam hasemi isipokuwa haki. Walamma qala lahu Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma yaqulun la tuktabu an Muhammadin wa huwa basharun yatakallamu fi hali ridha wal ghadab. Abdullah ibn Amr ibn al-As alimwambia Mtume sallam, wanasema hao makafiri, la tuktabu an Muhammadin au la taktub an Muhammad, usiandike maneno kutokana na Muhammad. Kwa sababu gani? Huwa basharun, ni mtu, yatakallamu fi hali ridha wal ghadab, anazungumza katika hali ya furaha na hali ya kukasirika. Kwa msiandike kutokana na hii. Qala Rasul sallam uktub walladhi nafsi biyadihi la yakhruju illa haqqun, andika, uktub, andika, na hapa kwa ambaye nafsi yangu katika mikono yake, la yakhruju illa haqqun, hakuna linalotoka katika ulimi wangu isipokuwa ni haki. Uktub walladhi nafsi biyadihi la yakhruju illa haqqun, andika na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, hakuna kinachotoka katika ulimi wangu isipokuwa ni haki. Alayhi salatu wassalam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hatamki kutokana na hawa za nafsi yake isipokuwa ni wahi anaofunuliwa. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba maneno ya Mtume haya ni ya haki. Hadithi zote sahiha za Mtume sallam ni haki na ni wahi kutoka kwa Allah azza wa jalla. Unapopinga hadithi umepinga wahi wa Allah azza wa jalla. Mafhumu hadha alkalam? Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.